Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wakati The Young Africans pamoja na mashabiki wao wakiendelea kusherehekea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na mafanikio ambayo wamefikia mpaka hivi sasa, wakiwa na uhakika kwamba Stephane Aziz Ki ndiye mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2023-2024 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo tayari imekwisha kutamatika. Bana, nimekutana na mpya hii ni kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania, lakini vile vile mtaalamu wa masuala ya kiuchumi kwenye masuala ya mpira Biko Skanda, ambaye yeye binafsi ameweka wazi kwamba ukimpa kati ya Aziz Ki pamoja na Feisal Salum, yeye anamchagua Feitoto, na ameweka vigezo vyake na akawa amependekeza kwamba umefika muda sasa tuzo ya wachezaji bora wazawa ianzishwe ili angalau watu kama Feisal Salum na wao wapate kuchukua kiatu pindi ambapo wanakuwa wamefanya vizuri zaidi. Yeye binafsi anaamini mpaka hivi sasa Feisal Salum ndo MVP kwa maana ya most valuable player wa msimu wa mwaka 2023-2024. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Biko Skanda, ukurasa wake ni @skanda24, ameandika football economy uzawa. Sina ubaguzi, ila vya kwetu na vya kuja nachagua vya kwetu. Huu sio ubaguzi, huu unaitwa uzalendo. Kufa ukiamini watu wako wa ardhi yako ni bora kuliko chochote ni imani ya moyo. Kuna muda lazima utenganishe ubora na siasa. Hapa kwetu ubora huzidiwa na siasa, lakini wakati huu lazima tukubali ubora ushinde. Imemchukua Aziz Ki misimu miwili kufikia huo ubora, imemchukua Feitoto msimu mmoja kuweka kibao juu zaidi kwenye sura ya soka la Tanzania. Wakati Aucho akitutaka tumuimbe Fei kwa sababu ya kipaji maridhawa, basi hakuwa amekosea hata kidogo, kwani miguu yake inaongea na imejibatiza Zanzibar Finest. Hongera Feisal, na kombea ukachukue kombe la CRDB Bank Federation. Macho ya watoa tuzo yaone kuwa wewe ndiye MVP wa taifa hili. Mwaka huu ukianzishwa kipengele cha mchezaji bora mzawa ili kuwe na kumbukumbu murwa ya nyakati zote katika soka letu. Nenda kavae jezi ya timu ya taifa kwa heshima. Akameweka msisitizo hapo kwamba kuna tofauti ya ubaguzi na uzalendo. Kwangu uzawa upo mbele ya kila kitu. Bwana, huo ni msimamo wake yeye kama Biko Skanda. Anasema kwamba Feitoto ndio most valuable player kwa hivi sasa. Hebu mtazamaji wewe niambie unaonaje mtazamo wake, na wewe pia unaungana naye bwana Biko Skanda? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Asante sana, naendelea kutufuatilia. Usiache pia kuniambia uko eneo gani la dunia. Kama ni Tanzania, je upo Arusha? Kama ni Congo DR, upo je maeneo ya Kinshasa, upo wapi? Kenya vipi? Rwanda na Burundi, United States of America, na nyinyi mnasemaje huko? Niambieni pia, alafu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.